Safari hii ni zamu ya kwake MOVICH, shabiki wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, ambaye tayari amekwisha kufika Benjamin Mkapa, yupo katika maandalizi ya mwisho kwenda kushuhudia dakika 90 za rekodi na za historia kwenda hatua ya nusu fainali. Itawezekana kwa namna gani? Moyoni nafsi yake iko namna gani kuelekea kushuhudia dakika hizo 90 za kivumbi na damu, kivumbi na jasho? Tushuhudie ama tusikie kile ambacho anacho bana. Vipi?
Poa, inakuwaje?
Mambo mazuri kama kawaida.
Shwari kama kaa.
Piga ile ile mloambiwa leo kwamba leo ni kijani njano.
Dressing code ni kijani na njano. Umeona?
Kwa hamna wasiwasi.
Kijani hapo, njano hapo.
Hamna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi.
Tuambie, mnakwenda kwenye dakika 90 za kivumbi na jasho kweli kweli.
Yes.
Mmejiandaje?
Kikubwa Profesa Nabi kashamaliza mambo yake, wachezaji wameshakaa, wameambiwa mipango. Sisi mashabiki ni kushangilia. Kwa hiyo namna ya kwenda kujipanga, wachezaji wote, hakuna mchezaji ambaye hataki bahati ya kuandikwa katika historia ya Tanzania kwamba klabu ya kwanza inaenda nusu finali. Kwa kila mchezaji lazima atapambana kuweka hii historia. Kwa hiyo mazingira yote yako vizuri, kuanzia camp, kuanzia wachezaji wenyewe, viongozi wenyewe na hata sisi mashabiki. Yani kila kitu kiko katika sistimu yake.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba leo ni kama mko na uhakika wa kwenda nusu finali.
Hatuna uhakika 100%, ila kwa jinsi tulivyojiandaa, kwa jinsi ambavyo mazoezi tumeyafanya, kwa mipango ambayo tumeiweka, tuna asilimia zote za kwenda nusu finali. Lakini kwenye football huwezi kuweka 100, angalau tunaweza tukaweka 80 kwa 20 kwa sababu ya advantage ya kuwa nyumbani na namna ambavyo mashabiki tulivyojitokeza kwa wingi. Kwa hiyo asilimia tunaziweka kwa sisi mashabiki, tuna 100% ya timu yetu kwamba tunaenda nusu finali. Lakini ukija kimpira hatuwezi kuweka 100%, tunaweza tukaweka 80 kwa 20.
Hawa Rivers kwa namna mnavyowatazama wana uwezo kweli wa kupindua meza kwa jinsi walivyocheza Nigeria?
Yes, mpira wa miguu na matokeo yake ya kikatili sana. Yes, inawezekana kwa namna moja au namna nyingine, lakini kwa ubora wa Young Africans kwa sasa hivi tunasema kitu ambacho tunaenda kupambana. Kwa hiyo namna ambayo tunaenda kupambana, tuna mtaji wa magoli mawili. Ina maana ili Rivers aweze kupita, inabidi kwanza aweze kushinda magoli mawili kabla, alafu then magoli mengine yanakuja. Kwa hiyo namna ambavyo inavyoweza kuzungumza ni kwamba tuna magoli mawili. Unapokuwa na magoli mawili, Rivers ile apite, achomoe yale kwanza magoli mawili, afu aongeze na jingine. Kwa mpaka anachomoa magoli mawili, sisi tutakuwa tumelala au tutakuwa tumefanyaje? Kwa lazima tupambane. Yes.
Kwa maana hiyo manake ni kwamba ninyi mlichokuwa nacho ni kwamba uhakika haupo kwenye 100%, lakini mnaamini kwamba kwenda nusu finali ni kazi rahisi.
Yes. Kikubwa hebu
Sana, tuendelee.
yes, sikusikia, hebu
Mna uhakika, mashabiki mnaamini 100%, lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu wewe mwenyewe umethibitisha kwamba kuna uwezekano kwamba matokeo yakawa ya kikatili.
yes.
Mnaiona timu yenu hiyo ya kwenda kufanyiwa hicho?
Hapana, hapana. Yaani ukiangalia ubora wa mchezaji mmoja mmoja tumewavuka mbali Rivers United. Wanaweza wakapambana tukashinda 2-1, wakapata hata goli moja, lakini kusema kwamba wanaenda kupindua meza ile yenyewe, I say.
Wameanza kuutuma huko kwamba sio wamepuliziwa nini na nini, inawashtua kwa lolote?
Hapana, hizo ni maneno ambayo ya kutoa mchezoni. Na siku zote Yanga anapochezaga mechi kubwa kama hizi, kuna vitu vingi sana vinakuja. Na mimi nashangaa si kwa nini inatokea vitu kama hivi. Yanga tushatoka katika mambo sio ya kufanyia, si kupuliziana dawa, si kuwaibia. Tuwaibia wa Nigeria wana kitu gani ndugu yangu? Hebu niambie, kwa Yanga hii chini ya Engineer Hersi, chini ya GSM, tuwaibie wale wana kitu gani? Si tumeenda kumsajili mtu Stefan Kiazizi milioni 700.
Hawana chochote cha
Tunamuibia pale kwa mchezaji gani ambaye anaweza akafika hata milioni 700? Hakuna. Yes, hakuna. Sasa tunaibia na kitu gani? Labda yale majo nini yale mavazi yao kina Nigeria, labda useme hivyo. Lakini hivyo ni vitu ambavyo mashabiki wote wasiondoke katika mchezo, na hata viongozi washajua sasa hivi hizo ni unasema ni mindset ambazo zinatengenezwa. Sisi Yanga tunawasubiri hapo wapigwe goli zao tatu wakatusalimie nyumbani, sisi tuandike historia yetu chini ya Mama Samia Suluhu, kwa sababu ndo rais wa awamu ya sita, rais mwanamke ambaye anaiona Tanzania yake, timu moja kutoka Tanzania inaenda kuandika historia. Basi au mengine ni propaganda. Na mimi nashangaa sana baadhi hata waandishi wa habari walikuwa wanachukua zile tweet wanaweka. Sisi Yanga tulivyofika Nigeria tulipoa basi lobo nyabonyea. Kuna mwandishi gani wa Nigeria aliripoti mambo kama hayo? Hakuna, ni sisi wenyewe ambao ndo tulitoa. Lakini nashangaa ripoti kama hizo, Mtanzania unatoka unaripoti kwamba kuna 1 2 3, vitu ambavyo yani kiungwana, so kwa sababu sisi ni taifa moja, hayo mambo unaachana nayo, tunaendelea na mambo mengine. Ripoti kwamba Fiston Kalala yeye anataka kutengeneza historia kwa mfungaji bora CAF, hivyo ndio vitu ambavyo tunavitaka kuvisikia.
Kwa leo wateteme, wafanyeje, dozi itawafikia.
Yaani nakwambiaje, Yanga hii kila timu itapata bakora kutoka na matatizo yake. Kaja hapa TP Mazembe kapata bakola zake, US Monastir sijui Bamako kapata bakola zake. Hata yeye tena yeye ndo tuna uchungu kweli kweli, apate bakola zake alafu atatuambia alokupulizia dawa ni nani. Si ajabu labda makolo kwa hasira zao walivyotoka Morocco kule, wamekuja huko wamevaa kininja, wameenda kuwapulizia dawa, wamewaibia, alafu mwisho wa siku tunaonekana ni sisi. Sasa leo atatueleza hapo uwanjani ndani ya dakika 90. Mmoja mmoja tunamuuliza, yani mmoja mmoja na yeye, wewe uliibiwa na nani? Atatajia, atataja mwenyewe.
Atataja mwenyewe. Shukrani sana.
Ah, poa poa.